Nam, asante Edward Kondela kutoka hapa Dar es Salaam. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Angela Kairuki ameliagiza jeshi la polisi na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini Takukuru kushirikiana na viongozi wa serikali za mitaa kuwasaka na kuwachukulia hatua kali za kisheria waliohusika kutoa fedha za mpango wa kunusuru kaya masikini kwa watu wasio na sifa.
Waziri Kairuki ametoa agizo hilo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na wakazi wa wilaya ya Temeke ambao ni miongoni mwa wanufaika wa TASAF na kusema tayari amepata taarifa za kuwepo kwa watu wanaonufaika na mpango wa kunusuru kaya maskini bila kuwa na vigezo. Tujiunge na Oscar Urasa kwa taarifa zaidi.
Safari ya waziri wa nchi ofisi ya Rais utumishi wa umma na utawala bora Angela Kairuki kukagua utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya masikini katika jiji la Dar es Salaam unaosimamiwa na mfuko wa maendeleo ya jamii nchini TASAF ikamfikisha katika mtaa wa Mamboleo B, kata ya Sandari, manispaa ya Temeke. Kama wahenga wasemavyo, mgeni njoo mwenyeji apone. Wakazi wa mtaa huu ambao wanadai kusahaulika katika mpango huu wakapaza sauti zao.
Yaani kusaidiwa nasaidiwa vijana wenyewe waume wanapata maharage, mchele, sukari. Sasa hivi tunaona kesho kule katika graundi ya mpira kule kuna shule kule, kesho tutapata pesa.
Tangu kuanzia hatujapata hata mfuko, wanapata vijana tu. Tunakaa tunaondoka hivi hivi, pia wakija wanapata vijana tu, sie kupata hata msaada wowote, tunaondoka tu hivi hivi. Leo tumechoka, tunatoa muhuri.
Ndipo Waziri Kairuki akalazimika kutoa majibu ya kilio hiki.
Kwa zile kaya 40 ambazo zinaondolewa hazitaondoka kimya kimya. Lazima fedha zote walizonufaika nazo watarudisha kiasi kimoja baada ya kingine. OCD walioko hapa pamoja na afisa wa TAKUKURU wa wilaya, kamanda, tutawapatia orodha hiyo waweze kutafutwa popote waliko. Fedha hizo zitalipwa, kama hata ni kuuza mali zao zitauzwa kwa ajili ya kufidia gharama hizo walizokula.
Lakini pia akawa na neno kwa wanufaika wa mpango wa kunusuru kaya masikini.
Ndugu zangu ambao mnanufaika na TASAF, niendelee kuhimiza muweze kujiwekea akiba pamoja na kujiwekeza katika uchumi.
Swali la je, ni nani anastahili kunufaika na mpango huu na kwa kiasi gani cha fedha, hili linajibiwa na mkurugenzi mratibu toka TASAF makao makuu Alphonse Kiariga.
Vigezo vya jumla ambavyo tuliletewa mlivyokubaliana, kimojawapo kilikuwa ni kipato cha chini kwenye kaya na kutokuwa na uhakika wa kupata milo mitatu. Kwa hiyo kuna kaya zingine zinapata mlo mmoja, zingine milo miwili tu kwa siku. Hicho ni kigezo cha kwanza ambacho mlikubaliana. Cha pili kilikuwa ni kaya ambayo inaishi katika mazingira duni sana.
Jumla ya kaya 40 zisizo na sifa zimepatiwa ruzuku ya mpango wa kunusuru kaya masikini awamu ya tatu katika manispaa ya Temeke. Oscar Urasa, TBC, Dar es Salaam.
Mkuu.